Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky. Leo kwenye E-Talk niko na bidada ambaye of course ni vixen, lakini pia ni mfanyabiashara. Umesema hivyo, si ndio? Mjasiriamali eh?
Yeah, yes.
Anaitwa Dolly Restie. Yes, kama umeitazama video mpya ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la inaitwa nini? Te Quiero?
Take care.
Kihispaniola hichi Rayvanny kutuumiza.
Nakupenda.
Yeah, nakupenda. Akiwa amemshirikisha Marioo, of course ni track number 9 kupitia EP ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Flowers 2. Na bidada hapa yeye ndo alikuwa msaidizi wa kwenye ndege mendani mpaka mwisho siku akatekwa. Mambo vipi mama?
Poa.
Uko fresh wewe?
Niko poa kabisa.
Dolly Restie.
Dolly Restie.
Majina yako kamili ni yapi?
Restie.
Restie.
Restie, yeah.
Why Dolly?
Ni jina ambalo nilikuwa nalitumia since nikiwa mdogo. Nilikuwa na dadangu anapenda kuniita mdoli.
Wow.
Yeah, so
Kutokana na muonekano wako kidogo.
yes, so ikatokea huko, likawa limekuwa na limezoeleka pia. So nikaamua kujiita Dolly Restie.
Nafikiri ni muhimu sana watu kufahamu umetokea wapi mpaka sasa hivi tunakuona kwenye video za wasanii wakubwa Tanzania.
Nimetokea Dodoma. Dodoma ndo nyumbani kwetu, ndo aliko mamangu na familia yangu ipo kule Dodoma.
Wow, kumbe Dodoma kabisa.
Yeah.
Dodoma sasa inaweza kaingia katika listi ya miji ambayo inatoa mavideo vixen wazuri sana. Mbona naye naye?
Yeah, sisi ni wazuri. Yeah.
Ni product ya Dodoma kabisa. Okay, imekuwaje sasa mpaka Dolly tunamuona sasa hivi kwenye music video na process ya kukua mpaka kufika hapa ulipo leo hii umeenda kufanya kazi na Rayvanny? How was it kwa ufupi tu?
Kiufupi sijaanza kufanya kazi leo wala haijatokea ghafla tu. Nimeshafanya kazi nyingi, nimefanya video nyingi. So hata kuwa kwenye video ya Rayvanny pia ni kutokana na kazi zangu za nyuma ambazo nishawahi kufanya.
Okay.
Yeah.
Pengine kazi gani?
Ni pamoja na kushuti video pia, kuwa kwenye matangazo, nimefanya sana matangazo.
Okay, shughuli zako ulizianzia Dodoma au ulianzia Dar es Salaam?
Yeah, nilianzia Dodoma.
Okay.
Mpaka naondoka Dodoma na kuja Dar es Salaam. Dodoma nilikuwa tayari ni mtu ambaye anajulikana, especially kwenye kazi kama hizi.
Wow, Dar es Salaam umekuja lini?
Nimekuja mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka jana mwezi wa 3. Mpaka leo hii umetokea kwenye video ya Rayvanny. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Challenges zilikuwa vipi kufika Dar es Salaam, mji wenye changamoto nyingi sana, ukizingatia ni mrembo sawa, lakini kufika watu ambao unaenda kudili nao wewe ni watu ambao kiuhalisia kuwafikika sio rahisi. Nazungumzia wasanii.
Ni kweli kabisa.
How was it possible kwa wewe kwenda kumeet na wasanii ambao umefanya nao kazi?
Mimi najiamini na vitu ambavyo navifanya na siamini kuingia kwenye ukaribu na mtu, yani especially changamoto ambazo unazizungumzia wewe ni mahusiano. Tunakutana sana na hizo changamoto, lakini najiamini kwenye vitu ambavyo navifanya, siamini kwenye hivyo vitu. Kwa nilikuwa najitahidi kufanya kazi na kuwa serious na kuwa kwenye misingi yangu. So mwisho wa siku unakuja kutafutwa au unakuwa kwenye kazi. Kwanza kuna ile mtu anakutafuta anakupima kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani. So the way utakavyo respond wanavyokutafuta ndivyo watakavyokuchukulia.
Okay.
Kwa mimi nimejitahidi kwenye hilo swala, heshima ipo na ipo na itaendelea kuwepo. Ndio maana nimeweza kufanya kazi nyingi na heshima yangu imeendelea kuwepo mpaka sasa hivi.
Wow. Umetokea Dodoma, ulipofika Dar es Salaam umcheki yule dako naye?
Naye nawasiliana naye lakini hatuna ukaribu sana, ila kuna mawili matatu ambayo ashawahi kunishauri kama dada, kama mtu ambaye aishakuwa kwenye video vixen, kama mtu ambaye ameshaishi Dar es Salaam.
Kitu gani ambacho alikushauri cha kwanza kabisa? Mdogo wangu umekuja Dar, mji wa lawama huu.
Ya, ni mji wa lawama, ila alinishauri mimi kama mtoto wa kike niwe makini sana, vishawishi ni vingi sana. Yaani ni vingi sana especially kwenye kazi ambazo tunazifanya. Mdogo wangu, kuwa makini na wasanii, kuwa makini na watu waliokuzunguka, kuwa makini na nini. So nilimsikiliza na nikaishi kwenye ushauri wake.
Okay, sawa. Umesema kwamba umefanya video nyingi sana. Nataka nifahamu kabla ya kufanya video ya Rayvanny, umeshatokea kwenye video za wasanii gani wakubwa Tanzania? Au ndio video yako ya kwanza?
Hapana, kuna RJ the DJ, kuna Barnaba, kuna Christian Bella, kuna Beka Flavour, kuna Bob Junior.
No. Okay. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi kati ya hizo?
Ya Barnaba.
Barnaba. Ugumu ulikuwaje? Umekutana na star mkubwa kwa mara ya kwanza sasa kufanya naye kazi ukiwa kama Vix.
Sikuamini kama angeweza kunitafuta na kuniomba niwe kwenye kazi yake, lakini nilikuwa nishawahi kufanya, so nilijiamini na nikaweza na nikafanya pia.
Okay. Ulikuwa ni chaguo la Barnaba au chaguo la director?
Ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza. Ilikuwa chaguo la Barnaba mwenyewe.
Oh, vizuri sana.
Yeah.
Tuje kwenye kazi yako sasa hivi ambayo umeenda kuifanya, umefanya na Rayvanny Te Quiero, Te Quiero jamani, jamani, jamani. Rayvanny bwana, Te Quiero, si ndio? Te Quiero, yes, nakupenda umesema.
Take care.
Maana yake ndio hiyo.
Nakupenda.
Ilikuwaje sasa kwa kukutana na Rayvanny? Ilikuwa ni chaguo lake pia au pengine mlikuwa na ushikaji kiasi cha kwamba ikawa rahisi kufanya kazi?
Hapana, tujafanya kazi kiushikaji in such a way, lakini ambao waliwasiliana na mimi alikuwa ni director. Director aliwasiliana na mtu wangu wa karibu kwa sababu hakuwa na mawasiliano na mimi.
Okay.
So nadhani ilikuwa chaguo la director pia na msanii, kwa sababu msanii unapokuwa unahitaji video queen au mtu kwenye video yako, lazima utaonyeshwa picha kwamba kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu.
Okay. Okay.
Kwa nadhani ilikuwa ni chaguo la Rayvanny pia amekuwa kwenye video yake.
Okay. A-list artist Rayvanny, CEO bosi wa Next Level Music. Huyo hapa mara ya kwanza mnaonana, pressure ilikuwaje? Au reaction yake pamoja na wewe pia ilikuwaje?
Reaction ilikuwa nzuri, I was so excited, nilifurahi na alifurahi pia. Yeah.
Na tukiangalia kiuhalisia unafanana sana na matilio yake ya nyuma, yani vitu vyake hivi kabisa Rayvanny. Hey, ni vitu vyake kabisa.
Da.
Wewe unaonaje kwa mfano?
I don't know, nyie ndo mnaona, mimi sijui.
Auhisi kama kuna mfanano fulani hivi body structure na mama mtoto wa Rayvanny Faima? Hujakutana nayo hiyo?
Sijawahi kumuona hata kupishana naye bahati mbaya.
Live live ila kwenye TV fresh.
Sijawahi. Kwenye TV, kwenye social media ni mtu ambaye namuona na muangalia pia. Naona ila comments nyingi za watu ambao wamenizunguka, mashabiki, zinaegemea sana kwa upande wake. Umefanana sana na mama mtoto wa nini na nini.
Basi inawezekana wewe ukawa umepata shavu la kuwa video vixen ambayo umelipwa pesa nyingi sana. Kwa sababu budget ya video ya Rayvanny kwa mujibu wake ndio video ya Tanzania ambayo imegharimu pesa nyingi zaidi.
Inaweza ikawa. Ni kweli.
Zaidi ya milioni 100.
Ni kweli.
Tunahitaji uwe shuhuda wa hii kauli ya Rayvanny. Yeah.
Anachokisema ni kweli, yuko sahihi, ameinvest pesa nyingi sana. So kama anavyozungumza yeye, ndivyo uhalisia jinsi ulivyo.
Okay.
Kwa kama kaweza kuspend hiyo hela, basi hata mimi pia nimepata shavu.
Ulipata shavu sana. Pengine nataka msanii amekulipa pesa nyingi zaidi kuliko msanii yote utakaoanza kufanya kazi.
Perfect.
Wow.
Na ni msanii ambaye amenipa pesa nyingi.
Okay. Makadirio kama shilingi ngapi?
No.
Dau la kufanya kazi na Dori ni kama shilingi ngapi?
As far as payments ni very private.
Kuna rate ile unaweza kwa mtu anatamani kufanya kazi na wewe.
Mimi na management.
Unaweza kuanzia labda mfano labda nahisi kama milioni 5 au 10. Bana mimi kuanzia milioni 10 hapo ndo tunaweza tukakaa mezani tukazungumza biashara.
Sijawahi kuwa mwazi sana kwenye swala la malipo yangu ya kazi, maisha yangu yote since nimeanza kuhustle na katika kazi zangu pia. Lakini soon nitakuwa na management yangu ambayo itakuwa inadeal na mimi kwenye kazi zangu. Kwa hiyo watu watakao kuwa wanahitaji kufanya kazi na mimi wataongea na management.
Okay.
Yeah.
Nikikuangalia bado naona umri bado kabisa. Pesa yako ndefu zaidi kuikamata ilikuwa ni shilingi ngapi kwenye maisha yako?
Milioni 10.
Milioni 10. Wow. Bila shaka ndio hela ambayo umekulipa Rayvanny. Si ndio? Yeah, kwa sababu kazi yako ni vile, au kuna kazi nyingine unaifanya nje?
Kazi nazifanya nyingi, najishughulisha na vitu vingi, lakini vitakavyoonekana kwenye social media ndo hivyo ambavyo nimeamua watu wa social media vijue navifanya.
Basi ndio vyema.
Lakini siwezi kuexpose kila kitu ambacho nakifanya.
Basi Rayvanny inabidi tuangalie namna kidogo. Imebidi katika milioni 100 tayari tunabaki na 90 hapa.
Namna ya nini?
Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na video ya Rayvanny, watu wakisema kwamba oh, Rayvanny unatupiga sana kuhusiana na pesa ambayo umeitumia, unasema umetumia milioni 100 kushoot hiyo video na nini na nini. Wewe kama mtu ambaye umehusika kwa asilimia 99 katika video hiyo, unaweza kuthibitisha kwamba kuna uwezekano Rayvanny akawa ametumia hicho kiasi cha pesa kwa namna ambavyo mlikuwa mnaenda kwenye location na vitu vingine na washiriki wote?
Sio kuna uwezekano, yani huo ndo uhalisia. Huo ndo uhalisia kwa sababu sio kwamba anazungumza hivyo ili apate kiki mumzungumzie, hapana. Sidhani kama ana haja ya kiki, ni msanii mkubwa, vitu vyake vinajiendesha. So ameinvest pesa nyingi, especially senior airport. Watu walikuwa ni wengi sana, kila mtu alilipwa vizuri.
Airport wapi?
Airport unaijua wewe?
Okay.
Au kuna airport mbili hapa Dar es Salaam? Airport ni moja, so tulienda airport.
Okay.
Pesa ni nyingi ametumia na anachokizungumza ni kweli.
Okay. Sawa. Safari ya kutoka Dodoma mpaka Dar sio mbali sana, unaweza ukaja na ndege pia. Si ndio? Ile ilikuwa ni mara yako ya kwanza kupanda ndege?
No.
Au kwenye video.
No. Ndege nimepanda sana. Movement za Dodoma da nimepanda, mikoani nimepanda.
Okay. Okay. Sawa. Umevaa uhusika kama mhudumu kwenye ndege mle ndani. Kulikuwa kuna ugumu gani kucheza ile scene? Kwa sababu kidogo inahitaji professionalism fulani au pengine una element za uigizaji ndani yako.
Elements za uigizaji ninazo na ni mtu ambaye nishazoea kamera, I have confidence kwenye kamera. So haikuwa ngumu kwangu kufanya hiyo kazi. Na swala la kuzungumza pale kwenye ndege sio mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hiyo unavyokuwa una shoot wanakuambia like ongea kama mtu ambaye anataka kuelekeza customers kwenye ndege na nini na nini. So niliongea vile inavyotakiwa kuongea and it was very great.
Okay. Okay. Scene yako kali ambayo unaipenda kwenye ile video ni ipi?
Scene kali ambayo naipenda ni ile Rayvanny ananiambia tukimbie. Nikamuitikia, then tukakimbia. Tukatokea kwenye yale maporomoko ya maji.
Mkakimbia.
Yeah. Ndio sehemu ambayo naipenda, ni nzuri.
Okay. Sema watu wanasema kwamba hizi video za kibongo kama kuna muda zinapoteza uhalisia hivi.
Kwa nini?
Mlikimbia mkati mmetekwa pale. Rayvanny wakati anatekwa kwenye ndege maani yake anaonekana naye. Ametekwa vizuri, watekaji walikuwa wako smart sana.
Kwenye ndege pale hatujapanda lori.
Sawa, na maanisha kwamba purukushani za hapa na pale maani ilikuwepo, lakini pia umetekwa, umevaa nguo fulani, lakini mmekimbia sasa kutoka kwenye kambi ambayo mmetekwa, mnaonekana mpo sehemu ambao ndo kwenye maporomoko unayosema wewe, lakini outfit ziko tofauti.
Outfit hazikuwa tofauti, outfit zilikuwa ni zile zile. Lakini hii movie yetu, maana sio video, hii movie yetu inavyoishia ni kwamba Rayvanny alikuwa kwenye ndege na alikuwa anaota.
Anaota. Okay.
Kwa hiyo kwenye ndoto kuna vitu vingi, sijui unaelewa.
Kwa ndoto ya kujipanga hiyo.
Yani ushawahi kuona unaota hichi kimekuja hichi, mara kimetokea hivi, kwa sababu pale angeamua kuendelea kuota mpaka tupo hotelini tumelala, ilikuwa ni ndoto.
Okay.
Na huko hotelini pia inaweza ikawa alikuwa anaota kwa namna nyingine, sijui unaelewa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Wow.
Nadhani tumeifanya perfect.
Meifanya perfect. Na mmeendana kweli kweli.
Ehe.
Kauli yako ya kusema kwamba Paula wa kawaida sana ilichukuliwa tofauti na watu. Baada ya ile interview, comment zilikuwaje kwa upande wako, watu DM na kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza watu wanachoshindwa kuelewa au kuitathmini ile statement. Mimi ni mtu ambaye najikubali. Na siku zote Watanzania wakikuona unajikubali sana, wanatibukwa, yani wanakerekwa. Nimtolee mfano mama mtoto wa Rayvanny, Samani. Ni mtu ambaye yuko proud na baba mtoto wake. Kabla mambo mengine hayajatokea, hata akikaa kwenye media alikuwa na uwezo wa kusema mwanaume wangu hacheat, mwanaume wangu ananipenda mimi na hana mwanamke mwingine. Alikuwa anapata comment za kashfa sana. Sasa ule ujasiri ambao alikuwa nao yeye ndio ujasiri ambao ninao mimi. Mimi hata ukiniwekea Kim Kardashian ukaniuliza wewe na Kim nani mzuri, mimi nitakujibu ni mimi. Yaani wewe umetaka haujataka. Hiyo ni confidence ambayo ninayo mimi. Najikubali mimi kama mimi na vitu ninavyovifanya. So ilivyokuja swali la kuniuliza mimi pamoja na huyo dada, nikajibu straight.
Mtaji tu Rayvanny, mtaji tu finally Paula, mbona mfanye hivyo huyo dada tena jamani?
Ndio, nikaamua kujikubali mimi kama mimi. Ingawa na uzuri wake, na mvuto wake na nini, lakini mimi nimejikubali mimi kama mimi kwamba I'm the cute.
Alikucheki
Hapana.
hajawahi kuinspire kwa chochote kile? Wewe unamfuatilia?
Kidogo.
Unavutiwa nini kwake? Kwa Paula anamaanisha.
Hapana, hakuna.
Hauvutiwi na chochote kwa Paula? Hivi hii picha ni wewe na Rayvanny?
Eh. Kwa nini?
Wow. Nzuri, mmependeza sana kwenye hii picha.
Asante. Wewe ni mnafiki.
Kwa kuna ugumu gani kupiga hii picha? Kwa kuna ugumu gani kupiga hii picha?
Hakukuwa na ugumu wowote. Kazi ya video vixen ni kama kazi ya uigizaji. Unapokuwa kwenye set, lazima ucheze uhalisia.
Sasa kwa nini Rayvanny kakuficha?
Sijui ana makusudio yake, lakini sikumuuliza kwa nini.
Mbona kama ina topic nyingine ya ndani kabisa.
Hapana.
Of
Ukisoma comments za humo ndani ulikuwa unazionaje?
course, Doli bwana, watu wanakuhusisha kutoka kimapenzi na Rayvanny. Tusipinde pinde, twende tu straight.
Unahisi ni kwa nini wanakuhusisha wewe kutoka kimapenzi na Rayvanny? Na ndio maana wanasema unampinga Paula kwamba kawaida sababu umefanikiwa kuchukua koloni lake.
See. Hiyo statement haina ukweli wowote. Cha kwanza, cha pili, yes.
Hautoki na Rayvanny. Mara mwisho kuwasiliana na Rayvanny lini?
Leo.
Mmeongea kuhusu video nyingine? Mwenzangu.
Hiyo statement haina ukweli wowote. Lakini
Wewe Rayvanny washikaji?
yeah, so sana kawaida.
So sana. Meneja naomba mpatie simu yake. Mpatie tu, mpatie tu simu yake.
Leta hiyo simu.
Wewe mpe simu, mpe simu. Sio kitu kingine, mpe tu simu. Haina shida meneja. Wewe mpe simu. Umesema umewasiliana leo na Rayvanny eh? Okay. Naomba nenda kwenye namba ya Rayvanny afu tuoneshe leo imeseviwa vipi. Director Mo tusaidie hapo kidogo. Kwa nini sasa? Tuoneshe umesave jina gani Rayvanny?
Nimsave tu jina lake.
Tuoneshe sasa. Si tuoneshe kwani jina lake Rayvanny nani ambaye alijui? Au leti niandike mwenye jina, niandike yenye namba. Eh? Mimi nataka tuoneshe.
Nimsave Chui bwana.
Mo hamna alama yote huko. Hii inaishia na ngapi? Taificha tu hiyo namba. Inaishia na ngapi hiyo namba?
Sijaweka namba mimi.
Au yaani namba yake inaishia na ngapi?
Nimsave Chui. Usinini basi.
Haiwezi kuonekana, haiwezi kuonekana, itafichwa tu.
Msinifanyie.
Haiwezi kuonekana. Nionyeshe.
Imeishia 32.
Hebu nionyeshe kidogo, nionyeshe.
Mnanitafutia matatizo.
Bana. Sio matatizo. Mimi nilikuwa nataka nione tu umesave vipi.
Ndio.
Unasema unakuwa Director Mo umeipata?
Ama sina mahusiano, nimemsave Chui.
Umeipata eh? Basi, ni chui kweli?
He's a tiger jamani, kama mnavyojua. Sasa ni save nani?
Sema Rayvanny.
Hizo ni scandal, afu inatokea kwa sababu sijui inafanana na mama mtoto wake, watu wanavyosema, muonekano.
Feature fulani hivi kama za watu ambao
Wanahisi kwamba anataka watu wa, I don't know. Lakini hamna ukweli wowote.
Haujashawishika kwa sababu Rayvanny inavyoonekana kama yuko single hivi. Wewe si mshikaji wako, umesema ni mtu fulani ambaye tayari mnazungumza.
Sijui kama yuko single au sijui kama yupo kwenye mahusiano.
Mkiongea kuhusu mapenzi na uhusiano, anazungumzia vipi mapenzi akiwa kama mtu ambaye ametoa wimbo wa mahaba sasa hivi? Of course wewe na Rayvanny mkikaa hamwezi kuzungumzia kuhusiana na miogo wala kuzungumzia kuhusu nini, mahusiano, vitu fulani hivi.
Tutazungumzia nini?
Biashara, mahusiano kidogo nini, yanashawishi.
No, hapana. Biashara sana tunazungumza, biashara sana. Hata tulivyokuwa location ikipatikana time ya kuongea, basi alikuwa ananishauri tu vitu vya msingi.
Sawa. Sawa. Nahitaji uniambie wewe hapo. Rayvanny akikaa mnazungumza kitu gani?
Business.
Anazungumzia vipi mapenzi?
Ananishauri kama mdogo wake tu.
Sio kukushauri wewe, yani yeye kuhusiana na mahusiano yeye anazungumziaje?
Kwa upande wake, Rayvanny sio mwazi sana. Ana watu wake wa karibu sana ambao anaweza akawa open. Kila mtu ana mtu wake wa karibu ambaye anaweza kumuelezea vitu vyake.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama mimi am the best kwake kwa open kwangu.
Nikijaribu hebu nipate nafasi ya kukuchambua kidogo na aina ya mwanaume ambao unapenda kutoka naye.
Yes.
Mweusi, sio mweupe sana. Huwezi kuleta mwanaume mweupe. Mwanaume mweupe. Si ndio?
Endelea.
Asiwe mrefu sana kivile. Japokuwa napenda refu lakini asiwe mrefu sana kivile. Akuzidi tu wewe. Kweli? Asiwe mwembamba kivile sana. Ni kweli?
Asiwe mwembamba.
Ni kweli? Ile feature zote nimepatia. Rayvanny anazo kati ya hizo?
Sasa Rayvanny vipi tena? Mbona mnataka kunibananisha huko?
Hizo feature Rayvanny ana sifa za mwanaume ambao natamani kuwa naye bila shaka. Kwa sababu nilizozitaja hapo ni muonekano wa Rayvanny.
Sijui, sijamchunguza.
Wewe si mshikaji uko nani, ukimwangalia na sifa za kuwa na wewe?
Yule.
Uweke usta wake pembeni, tumzungumzie mwenyewe bwana Rayvanny pale. Ana sifa za kuwa na wewe?
Anaweza.
Anaweza. Jamani. Sasa nafeli wapi Rayvanny?
Nafeli wapi? Amna, unajua kwenye maisha ya mahusiano, mimi naweza nikawa na vigezo vya mwanaume ninayemtaka. Mimi nataka mwanaume hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mapenzi ni hisia. Mungu akizielekeza hisia zako kwa mwanaume ambaye hana kigezo chochote ambacho wewe unakitaka na ukampenda, Hauwezi kuwa na option yani.
Okay.
Utabanana na hivyo hivyo, afu mwisho siku utakaa ni mimi nilikuwa napenda mwanaume hivyo lakini ndo nishampenda huyu ehe.
Ndashapenda wewe.
Yes, kwa vitu vinatokea 99% mapenzi ni sio.
Wewe uko single? Au upo single? Upo kwenye mahusiano? Mahusiano yako hayana mwaka eh?
Mbona kama kweli?
Kwa sababu sinajua si jimbo jipya.
Unajua nini jimbo jipya wapi wewe unajua?
Jimbo jipya.
Wewe unajuaje?
Eh? Jimbo jipya.
Unanichokonoa?
Sema uko vizuri bana.
Kwa nini?
Waga unajua utayaficha ile mwisho wa siku anaonekanaga.
Kama ipo ipo. Na kuweka mahusiano wazi bwana, mimi nakuwaga very comfortable iwapo mwanaume ataanza kuexpose mahusiano. Inakuwaga na nguvu zaidi kuliko mwanamke kuanza.
Wewe utamani yani ukikaa mwenyewe kimuhimu kwa expose au kunacho?
Kawaida mwanaume ndo atafanya niwe na huo mzuka.
Unatamani sometimes.
The way anavyokutreat na nini. Natamani lakini muda mahusiano na mambo mengi.
Okay. Sawa, basi haina shida. Uzuri kutoka Dodoma mpaka Mbeya sio mbali.
Da.
Dodoma mpaka Mbeya sio mbali.
Ai! Da.
Tutajua tu.
Unanikosea sana afu wala basi tu mnanihisi tofauti.
Dori, unajua nikwambie kitu kimoja. Kati ya vitu ambavyo, ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo hauwezi ukavificha ni internet.
Nini Ricky nini?
Sawa? Yaani, mbona leo internet ilivyo? Ulichokiongea hapa, baada ya miezi kadhaa nakwambia tutaprove kama ni kweli au sio kweli.
Ah, sasa hayo mnaongea nyie, sawa?
Sasa yakija kutokea
Internet inabaki, interviews zinaishi azinini, lakini nyie wa Tanzania sijui wa Bongo ndo mko hivyo. Yaani mpo tayari mshaanza kuonaona vitu kama kweli kweli.
Kwa sababu ya moment ambazo mko nazo, kama unasema nini
Moment zipi? Moment zipi? Moment gani ambayo umehisi mimi na moment na Rayvanny?
hivi. Mfano, ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe ni binti mrembo sana nini, unaona dunia, si ndio mambo yanavyoenda? Mfano, ungepewa nafasi ya kuvaa uhusika wa ex wa rafiki yako, namaanisha Paula, ambao situation ambayo uko nayo kwa sasa,
Yupo kwenye situation gani?
age ambayo mnalingana, pengine changamoto ambazo amezipitia yeye na mama yake kwa mpenzi wake wa namaanisha Harmonize na Kajala, situation ambapo amepitia kwenye mitandao, na wewe sasa vaa uhusika wa Paula uzuri, mnalingana kumuonekano, kama umri fulani, kama mko pamoja, yani hamjaachana sana. Unaweza ukawa na majibu gani ya haraka haraka kichwani mwako kwa situation ambayo maybe yuko nayo yao ameipitia kama binti? Maana tunaona jana amesema kwamba oh, msiniite mimi sio mtoto wake. Akasema mimi mtoto si yeye, mtoto wake Zuu, it's like that, kwa sababu ya age na nini na nini. Wewe kama sasa ungekuwa katika nafasi ya Paula, ungeweza kumshauri nini?
Cha kwanza sitaki kuyazungumzia maisha yao kwa chochote, sina nafasi yoyote kwenye maisha yao wao wenyewe. Kwa cha kwanza. Cha pili, sina ambacho ningeweza kumshauri kabisa.
Okay, vaa uhusika situation kama ile ikukute wewe kwenye maisha yako, ungefanya nini?
Hiyo yote imetokea kwa sababu ya mapenzi. Hapo yaliyopo katikati ni mapenzi. Mapenzi yanaweza kukufanya ukafanya vitu vingi sana vya ajabu au sio vya ajabu. Mapenzi yana nguvu sana. Ukiacha pesa, mapenzi yana nguvu sana. Kwa hiyo stuffs ambazo zimetokea nadhani ni nguvu ya mapenzi. Basi, na mapenzi yanapokuja kuisha ndo unakuja kuona kwamba ulikuwa unafanya vitu ambavyo it's either vilikuwa vinaeleweka au havieleweki. Hicho ndo nachoweza kusema. Sina kingine.
Okay. Haya basi, haina shida Dori bwana. Chochote cha mwisho mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona pia unafanya matangazo, unafanya na vitu vingine pia, anaweza kukupata vipi kwenye mitandao ya kijamii kama kuna management na nini?
Yeah, management yangu soon nita-expose na watu watakuwa wakihitaji kunipata, watadili na management yangu, itakuwa rahisi zaidi kwa sababu sometimes nakuwa busy. Siwezi kuwa naweza kuwasiliana na kila mtu kwa wakati, especially kwenye mambo ya kazi. Kwa management yangu itakuwa inanisaidia vitu kama hivyo. Lakini tuendelee kusapotiana kwenye kazi ambazo tunazifanya, especially sisi ma video vixen, tunaomba heshima yetu iwepo, maana video vixen ni kama usanii, video vixen ni kama msanii. Msanii hawezi kufanya video bila video vixen. Ma video vixen tukiweka mgomo, hamna video ambayo itashutiwa bila mdada. Nani sisi tunakuwaga ni kama Kuna main character kwenye video ya msanii. Kwa heshima tu iwepo, tuheshimike kwenye kazi kama hizo, tunavyoenda location, respect iwepo, tutreatiwe kama msanii anavyotritiwa.
Okay.
Yeah, kwa sababu sisi tukiamua kuweka mgomo hamna ambacho kitafanyika.
Hakuna ambacho kitafanyika.
Naamini hivyo.
Instagram unatumia jina gani vile?
Instagram natumia DollyRace TA.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, haina shida Dolly. Msalimie sana Rayvanny. Ila Rayvanny inabidi angalie mazingira, ikishindikana hata yeye basi hata Mac Voice.
I say.
Au imekaaje?
Mi bwana, mimi hayo mambo unayoongea wewe, mimi sipo huko kabisa.
Imekaa fresh eh? Imekaa poa hiyo.
Sipo kabisa. Naijua hiyo.
Wala poa bwana. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko, lakini pia kwa upande mwingine website tunaweza kutucheki, tunapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Lakini pia nikwambie tu kwamba behind the camera alikuwa ni Monsu. Nani anaitwa Monsu nani? Monsuli. Niache kidogo. Anaitwa Director Mo. Bye bye.